Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni Siri. Tuweze kufahamu siri kwa sisi wasomi ama watu ambao tumekwisha soma, tumefika katika level fulani za vyuo ama katika level fulani kubwa za masomo yetu ama ngazi za juu. Ni muhimu kuweza kufahamu mambo haya, yanaweza yakakusaidia sana. Ni kwamba kwa nini umesoma lakini hupati njia ama mwangaza wa kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Ni mambo gani ambayo uliweza kuyakosea pindi ambapo uko shuleni ama pindi ambapo uko katika elimu hiyo ya ngazi ya juu ama katika mazingira fulani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa ama kuna vitu ambavyo kimsingi wewe kama wewe uliweza kuona labda haviko sahihi, lakini kimsingi havikuwa sahihi, ilitakiwa uweze kuvichukulia makini zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kujifunza katika haya ili kuhakikisha huko mbele basi mambo yatakuwa vizuri. Jambo la kwanza ambalo pengine uliweza kulifanya pindi ambapo uko masomoni ama pindi ambapo unasoma ni kwamba ulijipa imani ya kwamba elimu ndiyo tegemeo lako. Kuna wakati ambapo huwa inafikia kuna mambo magumu huwa yanazuka ama kuna mambo yanaweza yakaenda ndivyo sivyo, na wakati mwingine elimu inaweza ikasita kwa upande wako. Sasa hichi ni kitu ambacho huwa kinakwamisha watu wengi, ama elimu hiyo inaweza isimpe matarajio yale ambayo anakuwa anahitaji. Yani mfano kama vile alikuwa anategemea ajira ama alikuwa anategemea kwamba elimu hiyo aliyoipata inaweza ikamweka sehemu fulani, lakini unakuta kumbe majibu hayajaweza kutokea. Kwa hiyo ni mbaya zaidi kuweza kujipa imani katika swala moja ama katika kitu kimoja ambacho pengine wakati mwingine unakuwa hauna uhakika nacho sana ama hauna matumaini nacho sana. Kwa hiyo ni vizuri kujipa uhakika sehemu ambayo inakuwa ni sahihi yenye kuweza kukufikisha sehemu fulani. Lakini pia kitu kingine ambacho pengine ulikifanya ama hukukizingatia pindi ambapo unasoma katika ngazi fulani ya elimu ni kwamba hukuwa na plan B pindi ambapo plan A itakapogoma kufaulu. Kuna wakati ambapo pengine masomo yanaweza yasiwe yamefanya vizuri ama yakaweza kukufikisha pale ambapo unahitaji. Sasa unakuta ni kitu ambacho kinakuja kama surprise pindi ambapo unaingia katika mfumo wa maisha, unakosa mwangaza kabisa, na hii ni kwa sababu ulikuwa huna plani B ama kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia kureplace ama tunasema kuweza kukamatia ile nafasi ya plani A ambayo inakuwa imefail. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuweza kuwa makini katika hili, kwa sababu hii ni moja kati ya sababu ambayo huwa inapelekea wasomi wengi kuweza kupata mahangaiko pindi ambapo wanamaliza masomo yao ama pindi ambapo wanarudi mtaani. Wanakuwa hawana plan B, wanakuwa na plan A ya elimu tu basi. Lakini pia pengine ulidharau fursa ndogo ndogo ambazo ziliwahi kujitokeza upande wako, na fursa hizi zinaweza zikawa ni fursa za watu kutengeneza connection, urafiki bora na watu, kutengeneza maisha ya elimu ambayo yanaweza kaja kukusaidia hapo baadaye, pengine hukuzingatia zaidi. Lakini pia kuna vitu ambavyo pengine vilishawahi kujitokeza kama vile fursa za ajira pindi ambapo unasoma. Unakuta kuna watu wanakuambia kwamba kuna dili hili hapa, wakati tunaendelea kusoma tunaweza tukafanya, ama labda tujichange tufanye kitu fulani, ama labda wewe mwenyewe ujiongeze uweze kufanya kitu fulani. Basi ni kwamba pengine ulidharau fursa ndogo ndogo ambazo ziliwahi kujitokeza pindi ambapo unasoma. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo mwisho wa siku inakuja kupelekea kukosa mwangaza pindi ambapo unamaliza pengine masomo yako ama pindi ambapo masomo yanapoishia njiani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika hali mbaya, na hii ni kwa sababu hujatengeneza mazingira mazuri ya urafiki na watu katika hali ya kuweza kujiendeleza kifursa ama katika hali ya kuweza kusonga vizuri katika swala zima la ajira kwa hapo baadaye. Lakini pia pengine hukufanyia kazi kile kitu ambacho umejifunza darasani. Uliamini ya kwamba ukisha soma utafunika tu madaftari na kukiacha hapo, hukuweza kukifanyia kazi. Mtu mwenye akili siku zote huwa anafanyia kazi kile kitu ambacho amejifunza darasani. Darasani wamekufundisha namna gani ya kutengeneza kitu fulani ama namna gani ya kuishi katika mazingira fulani ama kufanya Kitu fulani, ni vizuri pindi ambapo unajifunza kitu kama hicho ukaweza kuhakikisha unakifanyia kazi. Kwa hiyo wengi wamejikuta wakihangaika ama kupata shida sana, na ni kwa sababu hawakufanyia kazi kile kitu ambacho waliweza kujifunza darasani. Tunasema waliamini ya kwamba wao wanasoma tu ama wanapitia pitia tu, mwisho wa siku watafunika na itakuwa ndio mwisho pindi ambapo anakuwa amemaliza masomo yake. Lakini pia wakati mwingine pengine hukutumia fursa ya watu vizuri kipindi kile cha masomo kutengeneza daraja la kitu ambacho umesomea. Unaweza ukawa umemaliza vizuri, una elimu yako fulani ama una kitu fulani ambacho ni kikubwa sana umekisomea, lakini kwa sababu hukuweza kutengeneza mazingira ya watu ambao wanaweza wakawa msaada wako hapo baadaye kukutanisha na ngazi fulani ambazo zinaendana na kile kitu ulichosomea, hii inakuweka pabaya zaidi ama inakuweka katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya utata, unakosa mwangaza ama kufanikisha malengo ya kile kitu ambacho umesomea. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutumia fursa ya watu ambao wapo kutengeneza mazingira mazuri ya muunganiko mzuri pindi ambapo mtamaliza masomo yenu mkaweza kutengeneza fursa za ajira kwa pamoja. Yani inamaanisha kwamba mwingine atakapopata sehemu ama atakapoona kuna sehemu ambayo mwenzie anaweza akakaa, basi ni vizuri akaweza kumshika mkono na mwenzie ili waweze kusonga kwa pamoja ama kufanikisha lengo ama dhumuni ya kile kitu ambacho wamekipata katika elimu yao ya ama mazingira yale ya masomo. Lakini pia kosa lingine ambalo pengine ulilifanya na hii ikakufanya uweze kupoteza mwangaza ama mwelekeo katika swala zima la kujifanikisha kimaisha ni kwamba ulisahau elimu ni ufunguo au maarifa ya kuweza kutengeneza fursa. Pengine uliamini ya kwamba mimi ninasoma, kupitia kusoma huku ndio moja kwa moja nitakuwa nimepata ajira ama kazi, na umesahau ya kwamba elimu inakupa tu ufunguo ya kwamba uweze kujua baadhi ya vitu ama uweze kufahamu baadhi ya maarifa ambayo unaweza ukayatumia pindi ambapo utaingia mtaani ama pindi ambapo utaingia katika maisha ya uhalisia kuweza kutengeneza mazingira makubwa ya fursa. Kwa hiyo kupitia kile kitu ambacho umejifunza, kile kitu ambacho umesoma, kinaweza kikakusaidia kutengeneza fursa ama kuweza kufanya kitu fulani cha kipekee sana cha kitofauti kulingana na elimu ambayo umesoma. Kuna watu wengi huwa wanajiongeza sana na kuna watu wengi huwa wanafanya vikubwa pindi ambapo wanakuwa tayari wamekwisha maliza elimu zao ama wamejifunza kitu katika maeneo hayo ya masomo. Lakini pia kosa lingine ambalo pengine umewahi kulifanya pindi ambapo unasoma ama wakati ambapo unasoma na baada ya kumaliza ni kwamba ulijikuta unalazimisha kuweza kuishi kile kitu ambacho umesomea. Yaani umesomea udaktari, basi unang'ang'aniza iweze kuwa ndio sehemu yako ya ajira ama sehemu yako ya maisha, kupata kazi na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho huwa kinawakosti watu wengi zaidi. Kulazimisha jambo ambalo linakuwa halijatokea, hii inaweza ikakugharimu kupoteza muda ama kuweza kuchukua muda zaidi na kupoteza mwangaza wako. Kwa hiyo kama unalazimisha kuweza kuishi kile kitu ambacho umesomea, tambua kwamba kuna ugumu ambao lazima utaupata, kwa sababu kuna watu wengi wamesomea vitu fulani lakini wako kwenye ajira nyingine tofauti kabisa na kile kitu ambacho wameweza kusomea. Kwa wale ambao wamebahatika kufanya kazi katika kile kitu ambacho wamesomea, basi imekuwa ni kama bahati yao ama ni kama fursa kwao ambayo tunasema wameweza kuipata katika maisha yao. Lakini usilazimishe kuishi kile kitu ambacho umekisomea. Maisha huwa yanabadilika sana. Lakini pia wakati mwingine pengine uliamini kila kitu ni rahisi baada ya kusoma, na unapoingia mtaani ama katika maisha ya uhalisia unakutana na surprise. Ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa nalo makini sana. Usiamini ya kwamba ukishasoma ama ukishakuwa msomi mzuri, una vyeti vyako pale ama una mazingira fulani, umeshajifunza funza baadhi ya vitu, ni kwamba maisha yatakuwa ni rahisi pindi ambapo utaingia mtaani. Hii inawafanya wengi wapoteze mwangaza na wahisi mambo ni magumu, na mwisho wa siku wanajikuta wakianza kutaabika katika mazingira hayo ya surprise ya mtaani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana katika mazingira hayo ya kielimu, Ili uweze kuwa ni mtu ambaye hata kama ukija kuondoka katika mazingira hayo ya kielimu ukaingia mtaani, ujue ni nini ambacho unaweza ukafanya ama namna gani unaweza ukajisimamisha ama kusimama kutengeneza mazingira bora ya fursa. Tuweze kuangalia sehemu ambayo itafuatia, ambayo tutafundisha ni vitu gani ambavyo inatakiwa uweze kuvizingatia pindi ambapo unakuwa masomoni ama katika elimu, ili viweze kukusaidia hapo baadaye kufanikiwa ama kuleta ajira na fursa katika mfumo wa maisha yako. Niseme asante sana. Chaneli yako pendwa ni DMendTV, kipindi hewani ni Siri na Imani. Umeweza kujifunza kitu, umeokota kitu. Tuweze kutana katika sehemu hiyo ambayo inafuata kwa ajili ya kujifunza mambo mengi.